Leo Gwajima ameonekana kuongea maneno mengine kwa kile ambacho mama jana alikizungumza katika mkutano mkuu wa CCM ambao ulifanyika pale Dodoma, ya kwamba Magwajima yasiingizwe tena katika chama. Leo Gwajima anakuambia ya kwamba Gwajimanization ni ujasiri usioteteleka wa kusema ukweli, haijalishi ukweli huo ni mchungu au hauwapendezi walioko madarakani. Ni dhamira thabiti ya kutetea maslahi ya taifa kuliko maslahi binafsi, na ni kuinua sauti kwa uthubutu mkubwa bila kuyumba kiasi cha kuisababisha ivume ndani ya himaya ya mamlaka na kutikisa misingi ya ufisadi na dhulma. Gwajima ameifafanua Gwajimanization. Shehe Mwaipopo, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam.
Nadhani tumeona, yeah.
Nimemsikia. Lakini Gwajima ni CCM. Gwajima lakini UCCM wake mimi unanitia mashaka. Naposema ni CCM au CCM wake unanitia mashaka, sina maana CCM inabariki kuua au kuteka watu. Na hoja ya kusema watu wanatekwa ni hoja nzuri, mimi nakubaliana nayo, ni hoja nzuri. Lakini anayeteka ni nani? Hata Gwajima anaonekana ni mjanja mjanja, hapa anatafuta kiki tu, kwa sababu anayeteka ni nani na yuko wapi? Angekuwa yeye kweli Gwajima anamjua, Gwajima ni mbunge na dhamana ya raia, angepeleka orodha hiyo kwa DCI au kwa IGP au kwa kiongozi wote wa dola ili watekaji washughulikiwe. Lakini unapolalamika kwamba fulani watu tunatekwa, wewe mbona waonyeshi? Mimi siungi mkono watu kutekwa, siwezi kuunga mkono watu kutekwa kwa sababu binadamu mwenye akili timamu huwezi kukubali watu wanapoteza maisha. Hata wacha watu, hata mbwa ukiua, watu wenye akili watakusema huyo mbwa kwa nini unaiua hapo bwana, imekosea nini? Au mbwa mmoja mbwa au mbwa chizi, kuna utaratibu wa kuua mbwa ndio wazimu. Sio hivyo bwana.
Kwa hiki ambacho kimeendelea sasa hivi tumeona ya kwamba jana Mheshimiwa Rais alijaribu kuzungumza kwamba kuna watu ambao hawapo sawa katika chama. Lakini leo tumeona Askofu Gwajima amezungumza maneno mengine ambayo inaonekana kama kuna vitu bado anaviona viko sawa katika chama. Hivi
Kwanza Gwajima ni mtu jeuri na ni kiburi. Sio mtu mstaarabu Gwajima. Gwajima ana kiburi na ana tabia ya kujiinua yeye aonekane. Unaona, yeye aonekane. Jambo la kwanza, Gwajima naomba watu wakumbuke historia yake. Gwajima kwanza ndio yeye aliwahi kumvunjia heshima Baba Askofu Kardinali Pengo. Pengo ni kardinali mwenye heshima kubwa ndani na nje ya nchi. Hata kama Pengo ana makosa na nini, lakini huwezi kumdhalilisha vile. Aliwahi kumwambia Pengo amevimbewa maharage. Hivi kweli ni adabu hiyo? Ukamwambia askofu ana kardinali amevimbewa maharage kwa sababu tu amekataa kukaa kikao cha kuwatengenezea Waislamu fiti, ilikuwa mahakama ya kadhi. Hoja kubwa ilikuwa hiyo. Pengo akasema hapana. Pili, huyu Gwajima ni muongo na Watanzania wajue tatizo la Watanzania wamefikia kiwango kwamba ili mtu aonekane mwanaume anajua kuongea asimame tu aitukane serikali, basi yule mwanaume na anajua. Lakini si kweli. Huyu Gwajima aliwahi kusimama kanisani kwake akasema, watu wanasema mimi nataka kugombea ubunge, uaskofu wangu ni mkubwa kuliko ubunge, mimi sina mpango wa ubunge. Baada ya siku chache nikamwona anataka ubunge. Sasa muongo huyo, muongo. Jambo la pili, Gwajima ni mtu hatari sana, wakifanya mchezo anaweza akawavuruga sana CCM. Kwa sababu kwanza Gwajima historia yake kuwasi. Gwajima ndiye alikuwa coordinator mkubwa kumuunganisha Lowassa na Chadema. Ni Gwajima. Gwajima ndiye alisimama pale Jangwani akamuinua mkono Lowassa, akaipigia debe Chadema. Aliunguruma vibaya sana. Ni Gwajima akatumia uaskofu wake kumnaji nani mzee Lowassa. Na wakati huo wao ndio walikuwa wanasema Lowassa mwezi, lakini walivyomchukua wakasema Lowassa mtu safi, ni hao kina Gwajima. Wakampigia debe kwa kama Lowassa angepita, Gwajima labda angekuwa waziri mkuu wa serikali ya Lowassa. Inawezekana. Au Gwajima angekuwa na nafasi kubwa ndani ya serikali ya Lowassa. Lakini tukashangaa Gwajima Bidu yuko tena CCM anagombea ubunge. Nataka niwaeleze Watanzania wajue hawa wanaojiita Watanzania wanasiasa na viongozi wa dini, kwa sababu akili zetu Watanzania bado hazina uwezo wa kuchambua baadhi ya mambo. Si Watanzania wote, Watanzania wachache hatuna uwezo wa kuchambua mambo, baadhi ya Watanzania, sio wote. Huyu Gwajima Yeye ndiye aliyekuwa mpiga debe mkubwa wa Chadema. Na hata alivyogombea, kama unakumbuka, aligombea kwenye kura za maoni, CCM walimkataa. Hawakumkubali tena kwa sababu walijua ni mtu muuni tu, mjanja mjanja. Wakamkataa. Alikuwa mtu wa pili au watatu kama sikosei. Baadaye aliyemleta pale Gwajima ni Mheshimiwa Pombe John Magufuli. Na kumleta kwa ubaya, labda na sababu zake za msingi. Ndio tukaona Gwajima anaambiwa ameshinda, apewe nafasi, atembee kwenye jimbo, anafanya kampeni. Lakini Gwajima huyu huyu ndiye aliyesimama kuieleza CCM kuwa ni mbaya. Gwajima huyu huyu baada ya Rais Magufuli kuwa amekufa, yeye ndio aliyesimama, kama mnakumbuka, baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusema Watanzania wakafanya chanjo ya corona, yeye akamwambia watu msiende, chanjo ina madhara. Ina maana yeye ana intelligence yake inayojua kuliko rais. Mimi nilisema Watanzania kwa sababu ni watu wa chuki, wa kubeba package kile wanalolishwa wanachukua, wakamwamini, wakanitukana sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nataka niwaulize leo, je, nani aliyekufa baada ya chanjo? Walisema inaua nguvu za kiume. Je, hamshiriki na wake zenu tendo la ndoa? Ni maneno ya kutengeneza. Huyo nani? Josephat Gwajima. Leo tena Gwajima kaamka bidu, watu wanakufa. Sasa nataka hapo Watanzania mnisikilize na mnielewe. Hivi tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu, hatuungi mkono kutekwa watu. Ni jambo baya watu kuuawa. Na nikakwambia jambo la kuuawa watu ni sahihi bwana, nitakuwa sina akili kabisa. Lakini tujiulize na tuulizane wote wa Tanzania, je, watu hao wameanza kutekwa wakati wa Samia tu? Na naomba mnielewe, sisemi hivi watu wengi wanasema Samia Muislamu wenzetu ndio watu wanamtetea. Jamani, nataka nizungumze hili leo. Kama kuna Mtanzania anasimama kumtetea Samia Suluhu Hassan eti kwa sababu yeye ni Muislamu wenzake, huyo mtu hatufai na hafai kwa Mtanzania. Na kama kuna mtu anamchukia Rais Samia kwa sababu na serikali yake, kwa sababu Samia ni Mkristo, ni Muislamu, yeye ni Mkristo, hafai kwa Mtanzania. Na kama kuna mtu anamsemea Rais Samia ili apate kuwa wilaya, ubunge, udiwani, unini, ukurugenzi, hafai, sio Mtanzania. Aseme kwa dhati nasimamie haki. Aseme kwa dhati nasimamie haki. Kwa hiyo Josephat Gwajima ni mtu wa kudharauliwa sana, si mtu mkweli. Sio mkweli. Watu kuuawa, tuzungumze haki, hawakuanza wakati wa Samia au kutekwa, sababu tukisema kuuawa tutaulizwa nani aliyewaua, wameuawa wapi, wamezikwa wapi. Watu kupotea. Wakati wa Magufuli wamepotea watu hapa. Mpaka ule mfuasi wa Mbowe anaitwa nani yule, sijui nani yule, alipotea. Mawazo alikufa. Mbona Gwajima ukusema au ulikuwa hauna Roho Mtakatifu?
Unadhani kwa nini shehe haya yanatokea na Gwajima anaamua kuzungumza hayo ambayo anayazungumza? Nadhani kwa nini anayazungumza hayo anayoyazungumza? Ujasiri huo anautoa wapi?
Kwanza kwa sisi tunajua kuangalia ulimi wa mtu. Gwajima na kikundi chake kubwa tu ndio kinachomsukuma, kwa sababu Waswahili wanasema ukimwona mbwa akapanda mti, mtafuta aliyempandisha. Kawaida ya mbwa sio kupanda mti, ni kutembea chini. Vipi mbwa apande mtini? Mtafute. Kwa hiyo watafute nani kampa jeuri hiyo Gwajima. La kwanza. La pili, mimi nazungumza tu kwa kinywa kirefu. Nazungumza kwa kinywa kirefu sana. Ni kwamba kuna baadhi ya wasaidizi wa rais. Na siku ile rais alisema, mnaapishwa sio mkiwa mnatoa siri za serikali kuwapa watu. Ni kweli kuna watu sio wa kweli katika serikali yake rais. Wanamla kisogo. Na mimi sisemi narudia haya eti mtu anipe uwaziri au kuwa wilaya. Mimi nasema kama mwananchi. Naangalia hata kwenye kueleza, naona Chadema wanaeleza, wanaituhumu serikali, tuhumu serikali, lakini sijaona watu ndani ya serikali, ndani ya chama wakasimama wakaeleza Rais Samia Suluhu amejenga hiki, amejenga. Wasemi wamekaa tu, wako maofisini wamejifungia, ukiwapigia simu hawapokei. Na niliyazungumza haya, watu wakasema Mwaipopo unataka hela. Mimi sihitaji mkuu wa wilaya nipe hela, wala mkuu wa mkoa, wala waziri. Brother, wala wanaishi kwa mishahara. Hiyo hela kunipa mimi wataipata wapi? Wala serikali, unapompigia kiongozi wa serikali huhitaji kuomba hela.
Unahitaji kupeleka maoni yako na mawazo yako, kwa sababu serikali si ya mtu, ni ya kwetu. Sasa hili nalo ni tatizo, mpaka wanapatikana kina Gwajima wanasema hayo. Naona wanasema vijana tu kule chini, basi vijana wa chama, sijui mwenyekiti wa vijana chama, sijui vijana wakereketwa kule chini, washabiki na nini na kadhalika. Lakini kiukweli mambo kama haya ilipaswa wasimame watu makini, waite press, wazungumze kwa data. Haya mauaji yakoje? Kwa nini kumekuwa na utekwaji? Utekwaji sio wa serikali, wala serikali haifanyi kazi hiyo. Waseme.
Ina maana kile alichokizungumza Gwajima bado hamjakielewa, hamjamuelewa vizuri au hakiko sawa.
Gwajima mimi nimemwelewa. Gwajima mimi nimemwelewa. Katengeneza maneno ya uongo mkubwa sana ambayo yanaweza kaligawa taifa. Watu wasifikiri taifa linagawiwa na watu wengi. Mfano funguo tu, funguo ndogo kama hii, hii hapa funguo hii. Unaiona udogo wake? Hii ndio inaweza ikaleta fitina, treni ikaondoka. Treni na mabehewa nyuma karibuni 10 15. Ni funguo tu tim tacha, kitu kinaondoka. Kifungua kamoja tu. Na ndio maana Waislamu tuna lugha tunasema msialaaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Sasa Gwajima anaamsha fitina iliyolala. Unaposema kwamba rais watu wanauawa, angekuwa Abduli katobolewa jicho, sina maana Abduli ndio awe mtukufu kuliko Tanzania yote, hapana.